Unamtoa Pili. Huyo Baleke ana goli 8 nusu msimu, msimu hujaisha unamtoa unaondoka. Unamleta huku, unaniletea wachezaji, kocha unamletea wachezaji ambao hawajielewi. Kocha unamletea wachezaji, quality ya wachezaji ni ndogo.
Sasa sio Benchika, viongozi.
Sio ndo alichokifanya leo Benchika kwenda kumchezesha Saido namba 9 ndo kwenda kuwalaumu viongozi. Kwa nini mnaletea wachezaji ambao hawana quality?
Kaka, iko hivi. Kwa majina anaitwa Boy Sanjogo, wengi wanapenda kuniita Kuku.
Sawa.
Kiongozi, kiufupi timu yetu imepoteza nuru, imepoteza na nia ya upambanaji. Timu yetu ni mbovu, ohe hahe. Timu yetu imepoteza kila kitu. Angalia viongozi wetu wanafanya siasa sehemu ambayo hahitaji nini? Siasa. Unamtoa Moses Phiri, unamtoa na nakuja point yako brother.
Wana Simba sikiliza.
Sababu nishaelewa point yako. Unamtoa Moses Phiri, unamtoa Jean Baleke, unaleta Jobe, unaleta Fred.
Baba.
Kiufupi wale hawastahili kupambania jezi ya Simba, hawastahili kuvaa nembo ya Simba kupambania. Wale wako chini ya, yani kiufupi wako chini ya kiwango, hawastahili kuchezea Simba.
Kweli leo hii baadhi
Simba ni kubwa kuliko wao.
Subiri kwanza, sikiliza. Leo tumeprocess mpira.
kikubwa ni quality ya wachezaji.
Yaani leo tumeprocess mpira mwanzo mwisho, mpira tumeprocess. Lakini kitu kimoja ambacho viongozi wanatakiwa wajue, mpira una sehemu tatu za kucheza.
Timu inacheza vizuri kutoka nyuma mpaka mbele, finishing mbovu.
Viongozi wetu hawana roho mbaya. Viongozi wetu wameshindwa kuweka roho mbaya kwenye football. Football inahitaji roho mbaya. Mpira unachezwa ndani, kwenye benchi la ufundi na nje. Mpira una sehemu tatu bro wa kucheza. Viongozi wameshindwa kuweka roho mbaya.
Angalia engineer yule garibu. Simba wamecheza wapi na wapi?
Tunahangaika kucheza uwanjani,
Tumecheza mpira uwanjani. Mpira umechezwa uwanjani, Simba ina wazee. Ndio maana sehemu tatu za mpira kuchezwa. Ukiweka roho mbaya kwenye mpira wa miguu, timu inafanikiwa, timu inasogea.
tunafanikiwa. Wenzako wanajua kucheza mpira nje ya uwanja,
Wale Waarabu kwa nini wamekuja na mapipa unafikiri?
Angalia wenzetu wale.
Kwa nini Waarabu wamekuja na mapipa? Kwa sababu wanajua figisu za mpira.
Angalia wenzetu. Engineer anaenda kila sehemu.
Umeona zile figisu za mpira na namna mpira unapotakiwa kuchezwa, unatakiwa uchezwe sehemu kuu tatu. Tukiwini kucheza ndani, tumewini kucheza. Kwa nini
tumecheza
Kwa viongozi
tumeshindwa kuscore? Kwa sababu viongozi wameshindwa kuplay part na wazee huku. Mpira umechezwa sehemu moja tu leo.
kwenye pichi peke yake basi.
Uwanjani kwenye pitch wachezaji wamefanya kazi yao vizuri ipasavyo, lakini nje mpira umeshindwa kuchezwa. Waarabu wamekuja na mapipa yao, tumeshindwa kuwateka.
Angalia upande wa pili kaka.
Kule si kwani tunashindwa kwenda na mapipa yetu tukashinda. Waarabu wamekuja na kila kitu kwa sababu gani? Wanajua mbinu za mpira. Wamecheza mpira sehemu kuu tatu Waarabu leo. Kipindi cha kwanza wafunga goli moja tu wakarelax, wanarudi nyuma.
Wametulia.
wanarelax, wanacheza mpira.
Basi ndio kitu ambacho kwa watakao kufanya wao.
Hii game kumaliza kwao.
Wameplay sehemu kuu tatu, wameweza kucheza mpira kwao huko, wakaja kucheza mpira na huko kwenye pitch. Ndio wamewini. Sisi tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu gani? Simba kila mwaka tunaishia robo.
Upande wa pili angalia engineer amefanya roho mbaya.
Tanzania tumeingiza timu mbili.
Engineer ana roho mbaya.
Wenzetu wanatuonea wivu,
Nchi ya kwanza kuingiza timu mbili kwenye klabu bingwa. Watu wote wanasema yes, Tanzania kuna vilabu ambavyo vina msingi sana, vina umuhimu.
Angalia upande wa pili. Mnyonge mnyongeni. Bwana mimi tunaona kila siku tunaimba.
Leo hii, leo sisi Mwarabu hatuwezi kwenda kumfunga kwake.
quality ya mchezaji ndio imetung'arisha sisi.
Mwarabu kwake anaenda kushikilia bomba tu kwisha. Leo kashikilia bomba hapa, tumeshindwa kumfunga nyumbani. Yaani Mungu ni mkali, lakini nyumbani kashindwa kukata. Sasa kule kwao Mwarabu tunaenda kumfanya nini?
Kashindwa kuweka.
Mwarabu kule kwao anacheza ana relax, anaweka anashikilia bomba muda wote, kaumia akajimwaga chini pa. Dakika 90 zimeisha, au tunapanda ndege tunarudi tumeishia robo. Mtani kesho akikaza akitoboa kaenda fainali. Mimi nakwambia hiyo iko wazi. Mtani kesho akimfunga Mamelodi katoboa, na mtani kesho akifungwa Tanzania tumezalilika. Tumeingiza timu mbili na zote zimeishia robo. Kwa nini? Viongozi wa Tanzania hii, viongozi wanatakiwa watumie akili.
Mwisho wa siku tunabakia tunaishia hapa hapa.
Hicho tu mimi nashukuru.